Huku wafugaji wa mkoa wa Kaskazini Mashariki wakishuhudia kupoteza mifugo kwa makali ya ukame, wafugaji katika eneo la Kamuthe, kaunti ya Garissa, wamewekeza katika sekta ya umwagiliaji na kwa sasa wamepata mazao makubwa kutoka kwa kilimo cha aina hiyo. Wakulima 55 kupitia kwa jopo la uwiano wa Fafi yani FAFCO wameweza kumwagilia katika ekari 6 ulio katika ukingo wa mto. Mhazili wa chama hicho Bwana Hassan Mohamud alisema jopo hilo sasa wamepata uwiano kutoka auni ya shirika la pamoja kimataifa almaarufu USAID.
Panda hiyo nyasi, tuliona shida ya nyasi sababu ya hiyo ukame. Ukame imezidi kwa hii ardhi hii ambayo tunaishi, ambayo inaitwa Northeastern. Imekuwa mahali ya ukame. Tukaona sasa, tukafikiria, tukasema wacha tulime nyasi ili hiyo ukame at least tunaweza kung'ang'ana naye kwa hiyo mifugo. Ndio ilitubidi sasa tupande hiyo nyasi.
Hussein Ali alisema chama hicho kiliasasiwa na washirika 10 ila sasa ni zaidi ya 54. Pia alikiri kuwa ingawa hawajafikia mauzo kwa wakulima wengine, wana uwezo wa kulisha mifugo yao.
Ufugaji, kuchunga ng'ombe nini, na ukame kila mwaka, mwaka enda mwaka rudi, huwa ukame inarudi. Lakini sisi wenyewe tumekaa kama community tukafikiria tuseme tuanze mambo ya ukulima. Hasa ambayo kitu ambayo tunaweza saidika haraka, tuseme tupande hizi mifugo ambayo kidogo zimebaki, tupande nyasi. Ndio hizo fikra tukapata, tulifunzwa na hiyo ukame wa kweli kila mwaka. Mpaka sasa kiangazi iko kubwa, mifugo zinateseka. Zile hata nyasi ambayo inapandwa haitoshi. Saa ingine hata maji inatatiza kupanda nyasi. Hata hii nyasi sasa niko ndani ilikuwa inanyunyuza maji, lakini sasa hii bado iko hiyo changamoto, iko nguvu ya maji mpaka sasa iko.
Adia Mohamed Abdullahi, mwanachama wa kilimo cha aina hiyo, alikiri kwamba mazao ni mengi kuliko hasara na kurai serikali kutoa msaada kwa wakulima. Kulingana na mama huyo wa watoto sita, kupoteza mifugo kumezikwa katika kaburi la sahau, kwani kilimo cha aina hiyo kimezalisha malisho kwa mifugo, kuleta maziwa tele ili kuyauza baadaye.
Kabla hujalima hiyo nyasi, tulipata shida kubwa sana. Hii ng'ombe iko na nyasi hakuna na ukame amezidi. Tulinunuanga chakula ya ng'ombe. Wakati tunalima hiyo nyasi nakuwa mzuri. Ng'ombe tunapata maziwa, maziwa tunauza, nyasi pia tunauza na tunapatia ng'ombe. Tumepata faida kubwa sana. Ya shida tunapatana kubwa sana ni kulima ya nyasi, sio shida, lakini kuchunga ndio shida mingi. Kila mnyama yote anaangalia tu bandi hii, kiboko, punda, ng'ombe, mbuzi. Mtu ambaye anachunga hii nyasi anasimama saa 12 mpaka saa 12, hakai hata kidogo.
Dahir alivumisha miadi hiyo kama mbinu mbadala kwa jamii husika kujikimu dhidi ya makali ya ukame. Walid Abdirizak Mohamud, Runinga ya Alpha, Garissa.